CS Fred Matiang'i is expected there later today. Now, Deputy President William Ruto is today expected in West Pokot County to reopen the Chesogon market located at the border of Pokot and Marakwet counties. This is in a bid to restore peace between the two warring communities. Our reporter Elvis Kosgei is there and now joins us live for an update. Elvis, good morning. What more can you tell us?
Good morning, Michelle. We are coming to you live from Chesogon Market. This is in the border between West Pokot County and Elgeyo Marakwet County. With me, I have Governor John Lonyangapuo with several leaders here, including lawmakers from West Pokot County, and Deputy President William Ruto is expected any time from now. Remember, this market today is going to be reopened after a period of time because economic activity here was slowly grinding to a halt. But it is for this reason that Deputy President William Ruto will lead national and local leaders here, maybe to reopen the market after that period of time. Labda Bwana Governor, I understand that Deputy President William Ruto will be here anytime from now. Maybe the reopening of Chesogon Market, what does it mean to the residents of both West Pokot County and Elgeyo Marakwet County?
Nataka niseme kwanza kwa Kiingereza, this is the day that the Lord has made, we will rejoice and be glad in it. Hii ndio siku tumengoja kwa muda mrefu. Siku gani? Siku ambayo neema ya Mungu ije itupatise, ituunganishe kama vile ambavyo tulikuwa naishi zamani wa Pokot na wa Marakwet. Sasa ndio leo tumekuja Chesegon. Chesegon is a star place kwa sababu hii ndio the oldest town. Wabeberu walikuwa hapa 1940s. Mzee Moi akakuja hapa 1947 na wakati alikuwa anaingia Lechiko. Kwa hivyo hapa kuna maana sana kwamba mkutano na soko kubwa North Rift inakuwa hapa. Kwa hivyo sisi wote viongozi ya West Pokot, viongozi ya Marakwet na Baringo County ambayo ni 6 kilometers away kutoka hapa, tutakutana hapa na Deputy President anakuja na viongozi wengi watajaa hapa leo hii. In the next 30 minutes mtaona mambo ambayo itakuwa hapa zaidi ya maelfu na maelfu. Waona tayari tesambo vile wanakuja. Mbuzi zaidi ya 2,000 itajaa hapa, ng'ombe na watu, na ishara ya amani itakuwa hapa, na tunaona kwamba ile pepo ambayo ilikuwa imekuja kutulia hapa imekwenda. So kwa hivyo tarajia mema na mazuri kuanzia leo hii, na tumeona tayari some signs and wonders kwamba watu wamekutana vizuri, wamekuwa wakiishi pamoja for the last 3, 4, 5 days.
Tuliona juma lililopita mlikuwa katika eneo la Koloa. Je, soko hili kando na kufaidi Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet, je, katika lile eneo jingine mna mipango mingine?
Tuko nayo siku mahali uliona last week Thursday ilikuwa ni preamble visit ya kutayarisha leo hii, na uliona umati ya watu vile walikuja Koloa, Tiaty, Baringo County, umati ya watu ambao walikuwa Tot, Elgeyo Marakwet County siku hiyo hiyo. Leo watamwakika hapa, na siku ya soko ni Jumatano Chesegon, siku ya soko Alhamis Tiaty, Baringo County, Kolowa, siku ya Ijumaa ni Tot, Elgeyo Marakwet County, siku ya Jumamosi inakuwa Lomut ambayo iko ndani ya West Pokot hapa about 10 kilometers away kutoka hapa. Kwa hivyo ile triangle in the valley, Kerio Valley, mambo iko hapa.
Michelle, you also have the woman representative of West Pokot County, Lilian Tomitom.
Kwa hivyo siku ya leo tuna furaha sana kama kina mama kuweza kuona ya kwamba katika sehemu hii ya Chesegon tumeweza kupata amani. Jambo la kwanza ni kwamba sehemu hii imekuwa kwa vita kwa muda mrefu sana, na wale ambao watu wameumia ni kina mama na watoto. Kwa hivyo mimi kwa siku ya leo nina furaha sana na nataka nishukuru serikali yetu kuu ikiongozwa na rais wetu pamoja na naibu wake William Ruto ambaye amekubali kuja hapa siku ya leo kuleta amani. Sisi kama wamama tumefurahi na wakaaji wote wa West Pokot County tumefurahi. Jambo tu ambalo nataka niombe serikali ni kwamba iweze kutoa fedha zaidi katika ile hazina ya kina mama, ili hawa wakina mama ambao mnawaona hapa wako wengi sana na walikuwa wamefunga biashara yao katika soko hili, ili tuweze kuja tuwatembelee na tuwape pesa waanze biashara zao na maisha iweze kurudi kama vile ilivyokuwa zamani. Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa West Pokot, Elgeyo Marakwet, Tumefurahi sana kwa kuweza kupata amani katika kaunti zetu hii sehemu ya Chesogon. Tumefurahi sana.
Thank you very much. Let's also hear from you before we hear Sigor MP.
Mimi ni mjumbe wa Kacheliba na tumekuja na viongozi kutoka kaunti ya West Pokot, hii ikiwa ni sehemu yetu. Tumekuja kwa ajili ya amani, amani ambaye ilituponyoka hivi majuzi, na tumekuja kusherekea na kushuhudia namna vile wananchi wenyewe wamekubali kuweka amani. Nataka nikujulishe kwamba hii effort ni people's driven, haijatoka na uwezo ya politician yoyote ama nani. Mtu asichukue credit kwamba yeye ndio ameweza kuleta watu pamoja, ila credit yenyewe ni ya wananchi wenyewe, wananchi wa Chesogon. Na vile umeelewa kwamba hii ndio economic hub ya hii region, na in those past days, past months, hii eneo imeenda hasara, imepata hasara kubwa sababu ya kukosa biashara. Na if you look at these houses, the houses that are surrounding us, these were once deserted, they were not people here. So kumaanisha kama nchi tulienda hasara, and the government should take note of this kind of situation such that we do not again slide back to this kind of stupid things ambazo zinapeleka nchi nyuma, zinapeleka sehemu nyuma. Na most important, wale wanashikilia mambo ya usalama, from now that they have gotten the opportunity to enter this place, they should waweke usalama hapa ambaye haipendelei Pokot ama haipendelei Marakwet, ila ni usalama ya kujali maslahi ya wananchi wote. Asante.
Thank you very much. You also have Sigor Member of Parliament, Peter Lochakapong.
Basi leo ni yetu ni furaha hasa kama mjumbe wa area hii kufungua soko hii ya Chesogon. Kwa sisi watu wa hapa na watu wa West Pokot kwa jumla tumefurahi kwa sababu karibu miaka 5 ama 7 iliyopita ilikuwa kwamba hapa hii soko ilifungwa, na sasa vile tumekubaliana na viongozi wote na wananchi pia wamekubali ya kwamba tutembee barabara ya amani. Sisi yetu ni kuja kusherekea. Karibu mwezi mmoja uliopita tumeweka mikakati hapa, tumekutana, tumekuwa na misururu ya mikutano na kwa pamoja tumekubali ya kwamba waje tutembee barabara ya amani kwa pamoja, kwa sababu hiyo ndio barabara pekee ambayo itatuletea manufaa ya maendeleo kwa haraka. Na nataka tu niombe ya kwamba sisi wote kama viongozi tutembee hiyo barabara pamoja na wananchi wetu. Alafu hii soko ya Chesogon ikifunguliwa, maendeleo mingi itapatikana hapa, uchumi ya hapa itaimarika, watu watafanya biashara hapa, wenye wako na magari, wenye wako na maembe, mbuzi, ng'ombe, na sasa soko itapatikana hapa. Na kwa hivyo watu wetu watajitafutia pesa zao, watajitafutia mali kupitia kwa kufunguliwa kwa soko hii. Hii soko itakuwa kubwa na watu ya Tiaty, watu ya Marakwet East na watu ya West Pokot watakutana hapa kwa ajili ya kufanya biashara na maendeleo itapatikana. Nataka tu niombe serikali kwamba vile sasa kupitia viongozi tumeweza kuongea na vijana na kina mama na wazee. Nataka sasa tuweke mikakati ili tutafutie wale vijana ambao walikuwa wanahusika kwa mambo ya kuiba mifugo, tutafutie hao kazi badala ama maisha badala, labda tutafutie fedha za kuweza kufanya biashara ili waweze kuacha zile tamaduni ambayo tumesema ni potofu. Asante.
Lastly, let's hear from Kapenguria Member of Parliament, Samuel Moroto.
Asante sana. Nataka nichukue hii nafasi kushukuru Mungu tumefika leo hapa. Nataka pia nichukue hii nafasi kushukuru Mheshimiwa Rais pamoja na naibu wake. Walianza hii msafara 2013 na wakaanza kuunganisha Pokot, Turkana. Usikii sasa maneno huko hata Uganda. Leo imebaki, tunamalizia sasa leo hapa, nabaki sehemu moja tu Kapedo, na Kenya itakuwa na utulivu. Kwa hivyo na hii ni ishara kubwa. Nashukuru pia Governor Lonyangapuo pamoja na timu yake wamekuwa wakishughulikia. Hata nashukuru pia Governor Tolgos wa Marakwet, hakuna wakati amenyamaza, ameshughulikia kila siku tunakuwa na mkutano. Mungu sasa amesikia. Hata ukiona hapa sasa hivi huwezi jua nani na nani. Marakwet iko hapa, Pokot iko hapa, Turkana iko, kila mtu yuko hapa leo. Asanteni sana.
Thank you very much, Michelle. That was Kapenguria Member of Parliament Samuel Moroto. Of course, you heard from Governor John Rob Lonyangapuo, Governor West Pokot County. Also waiting is Elgeyo counterpart Alex Tanui Tolgos and Baringo Governor Stanley Kiptis. Of course, we are waiting Deputy President William Ruto. We are told that 30 minutes from now, he'll be here at Chesogon Market, where they're going to reopen this market for the first time since it was closed down more than 4 years ago, because this region has been bedeviled by the runaway insecurity in the Kerio Valley Triangle. Michelle.
Many thanks. That is Elvis Kosgei live for us on that beat, bringing us to another break on News Center. Stay with us. More still to come.